Huenda umewahi kusikia msemo hakuna mtoto atakayeachwa nyuma. Sasa ngoja nikuambie, huo sio tu msemo wa kisiasa. Mungu alikuja na hilo zamani sana. Kulingana na Warumi sura ya 12, hakuna mtoto wa Mungu aliyeachwa nyuma wakati Mungu aligawa karama za kiroho kwa watoto wake. Sasa katika Agano Jipya lote kuna jumla ya karama 19 zinazojulikana kama karama zilizoorodheshwa. Sidhani kama hiyo ni orodha kamili. Huenda si orodha kamili kabisa, lakini kadri kanisa lilivyoendelea kukua, ni jambo la kuvutia kuona kwamba orodha ya karama ilizidi kuwa fupi. Kwa kweli, rejea ya mwisho kuhusu karama za kiroho iko katika 1 Petro saa 4 na madakika 10 hadi mstari wa 11, na ni karama mbili tu zinazotajwa, karama ya kuhudumu na karama ya kunena. Sasa hilo ni jambo tunalopaswa kukumbuka. Tayari tumeangalia kauli ya Paulo hapa katika Warumi 12:6 ambapo tunaambiwa kwamba waumini wote wana karama zinazotofautiana kulingana na neema tuliyopewa. Kila Mkristo amepokea karama ya kiroho kwa neema ya Mungu. Neno ambalo Paulo anatumia hapa kwa ajili ya karama ni neno la Kigiriki charisma au charismata, ambalo charisma ni umoja wake. Neno hilo limehamishwa moja kwa moja na kutupa maneno yetu charisma na charismatic. Neno hili linatumika kama kichwa cha harakati ya charismatic kwa wale wanaozungumza kwa lugha. Lakini kulingana na Paulo, kila Mkristo amepewa charisma. Sasa hili linaweza kuonekana la ajabu kwako, lakini kila Mkristo ni charismatic, na hiyo ni kwa maana ya kweli ya kibiblia ya neno hilo. Kwa kweli, uligeuka kuwa charismatic kwa namna fulani wakati wa wokovu wako, kwa sababu hapo ndipo Roho Mtakatifu alikubatiza katika mwili wa Kristo. 1 wa Korinto saa 12 na madakika 13 inatuambia hivyo. Huenda hukufanya chochote kwa sababu ya hilo, au hukuhisi chochote wakati alipofanya hivyo, au kusema kitu chochote cha ajabu kabisa, lakini ulipokea kipawa kutoka kwa Roho wakati wa ubatizo wake katika mwili wa Kristo ambao hutokea. Kimsingi, tunaelezea ule wakati wa wokovu. Hivyo basi yote haya ni kusema kwamba neno hilo limepotoshwa na jumuiya ya charismatic kutaja tu kile tunachokiita zile karama za ishara za kushangaza, zile karama za muda ambazo ziliwathibitisha mitume wa mwanzo kama wajumbe wa Mungu. Lakini hebu nikuambie, kila karama ya kiroho ni ya charismatic kwa sababu kila Mkristo amepewa charisma maalum, kipawa maalum cha kutumia katika kuhudumia mwili wa Kristo. Na hiyo huduma kwa njia huenda isiwe ya kushangaza sana kila Jumapili. Inaweza kuwa kufagia sakafu ya darasa katikati ya wiki ili kuandaa kwa ajili ya Jumapili. Inaweza kuwa kumpeleka mtoto mwenye ulemavu bustanini kama huduma yako kwa watu. Inaweza kuwa kubadilisha mafuta kwenye gari la kanisa. Inaweza kuwa kupika chakula kwa mtu katika mwili wa Kristo ambaye ni mgonjwa. Inaweza kuwa kuandika barua ya kutia moyo au kufundisha somo la Biblia kwa vijana. Ni wakati tuanze kutumia neno hili charisma kwa usahihi. Kila Mkristo ana karama. Sasa kile ambacho Paulo anafanya hapa ni kutupatia orodha fupi ya hizi karama, hizi zawadi, na ya kwanza hapa katika mstari wa 6 ni karama ya unabii. Sasa kumbuka kwamba wakati Paulo aliandika haya, unabii bado ulikuwa njia ya kupokea na kuwasilisha ufunuo kutoka kwa Mungu, na hiyo ni kwa sababu maandiko hayakuwa yamekamilika bado. Mungu aliendelea kutoa ufunuo kupitia unabii. Baadaye Paulo atafundisha kule katika 1 wa Korintho 13:8 kwa unabii utatoweka. Tunatabiri kwa sehemu, lakini wakati ule mkamilifu. Au unaweza kutafsiri hivi, kamilifu akija, kile cha sehemu, yaani ufunuo kupitia unabii, kitatoweka. Sasa huu mkamilifu ni nini? Hiki kamili anachokizungumzia hapa ni nini? Basi ni neno lile lile linalotumika katika Yakobo saa 1 na madakika 25 kuelezea maandiko. Yakobo anaita Biblia sheria kamilifu ya uhuru. Sheria kamili ya uhuru ni maelezo ya Biblia. Ufunuo mpya kutoka kwa Mungu na karama hiyo ya unabii basi haitakuwa na umuhimu tena wakati Biblia itakapokamilika. Na kwa kweli wapendwa, tumejaliwa leo kuwa na neno la Mungu lililokamilika.
Hivyo basi, hitaji kubwa leo sio kusikia ufunuo mpya kutoka kwa mhubiri au nabii fulani anayejiita, bali ni kuwa na wahubiri na walimu wanaofafanua ufunuo wa Mungu uliokamilika na kumalizika. Kwa hiyo Paulo atamwagiza mchungaji Timotheo ahubiri neno, sio aje na neno jipya. Wapendwa, hatungoji kupewa ufunuo mpya kama vile manabii wa Biblia walivyofanya. Sisi tunapaswa kutangaza neno la Mungu ambalo tayari limekwisha kutolewa. Kitabu cha Ufunuo hakimalizii na mkato, kinamalizika na nukta. Na dini yoyote au nabii yeyote anayejiita leo hii anayekuambia kwamba ana injili nyingine, ufunuo mpya au agano lingine kutoka kwa Mungu, basi unapaswa kufunga viatu vyako na kukimbia. Hao ni hatari kwako. Unaona, hatungoji Mungu aseme tena. Tumeambiwa tufundishe kile ambacho Mungu tayari amesema. Sasa hapa katika mstari wa 7 Paulo anatupatia karama zinazofuata. Anaandika, ni huduma katika kuhudumu kwetu, yule anayefundisha katika kufundisha kwake. Neno la Kigiriki lililotafsiriwa huduma hapa ni kutoka diakonia, ambako tunapata neno letu shemasi. Linamaanisha tu mtumishi au kuhudumia wengine. Na niwaambie, watu wanaotaka kuhudumu kwa njia nyingi tofauti ndiyo moyo, ndiyo misuli ya huduma leo. Vipi kuhusu karama? Anasema hapa ya kufundisha. Basi mwalimu mwenye kipaji ana uwezo wa kufanya neno la Mungu lieleweke. Hiyo inamaanisha mwalimu lazima ajifunze kwanza maana ya neno la Mungu. Kwa hiyo mwalimu ni mwanafunzi wa maisha yote. Na kama ninavyowaambia wanafunzi wangu wa seminari wanaojiandaa kwa huduma yao, nafasi ya mchungaji mwalimu inahitaji masaa mengi ya kusoma faragani kabla hawajasimama kuhubiri hadharani kwa saa moja au zaidi. Kwa hiyo nawakumbusha, wito wa kuwa mchungaji ni wito wa kuwa mtu asiyejulikana sana, wito wa kutumia saa nyingi kimya kimya katika kujifunza neno la Mungu. Sasa hii karama ya kufundisha inaweza kuwa ya mtu mmoja mmoja. Neno analotumia hapa linaweza kumaanisha kufundisha ukweli wa neno la Mungu kwa kundi kubwa zaidi. Inaweza kufanyika ofisini kwako, kwenye karakana yako. Inaweza kuwa na wafanyakazi wenzako asubuhi kwenye somo la Biblia. Wakati mtu anapotaka maoni yako kuhusu tukio fulani la sasa na wewe unalitafsiri tukio hilo kwa mwanga wa ukweli wa kibiblia, unajua nini? Tayari umekuwa mwalimu. Je, umewahi kufikiria kwamba kufundisha ni agizo la Kristo kwa kanisa? Tunapaswa, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza na kuwafundisha. Mathayo 28:19 ondoa 20. Kwa hiyo kufundisha siyo hiari kwa kanisa. Walimu wanaofundisha neno la Mungu hawapaswi kuwa wapekee kanisani. Lakini ninaogopa kuna makanisa mengi leo ambapo mafundisho ni ubaguzi na siyo sheria. Sasa Paulo anatanguliza karama ya kiroho ya kuhimiza hapa katika mstari wa 8. Anaandika, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Neno hili asilia ni parakaleo. Inamaanisha kupiga simu kando au kuja pamoja na mtu. Neno hili linatumika kwa Roho Mtakatifu, Parakletos, neno lile lile ambaye huja pamoja kututia moyo njiani. Unajua, kama umewahi kuwasha moto wa kambi, unajua umuhimu wa ile fimbo, ile kijiti au ile chuma. Na mara kwa mara unatumia ile fimbo kuchochea makaa, na nini hutokea? Basi yanarudi, yanawaka tena moto. Hiyo ndiyo huduma ya kuhimiza. Sasa hapa katika mstari wa 8 tunayo karama tatu za mwisho ambazo zinaonekana wazi kwa sababu Paulo anaeleza jinsi zinavyopaswa kutekelezwa. Anaandika hapa, yule anayetoa afanye hivyo kwa ukarimu. Hii ni karama ya kutoa. Sasa sote tuna jukumu la kutoa, lakini watu hawahuwa wepesi kutoa chochote kinachoweza kumfaa Bwana. Nakumbuka Jumapili moja asubuhi mdogo wangu Timothy alipokuwa na umri wa kama miaka 5. Sadaka ilipokuwa ikipita mbele yetu, Timi mdogo alitoa tai yake ya shingoni na kuiweka kwenye sadaka, na tukamnong'oneza, unajua, unafanya nini? Basi yeye alijibu kwa kunong'ona, mchungaji alisema tunapaswa kutoa zaka na sadaka zetu. Timothy alikuwa na kuwa mtoaji mwenye hamasa, mchangiaji kwa Bwana. Hiyo ndiyo ilikuwa karama ya moyo wake. Sasa hapa katika mstari wa 8 tunayo karama ya uongozi.
Paulo anaandika hivi hapa: yule anayeongoza afanye hivyo kwa bidii. Hivyo basi, watu wenye karama hii hawashawishiwi kuchukua nafasi ya uongozi kanisani. Wako tayari, wana hamu ya kutumikia, kuongoza. Neno lililotafsiriwa hapa kama kuongoza linaweza pia kumaanisha kusimamia au anayesimamia. Neno hili linaonekana pia katika 1 Timotheo 3 kama moja ya sifa za wazee na mashemasi ambao wanapaswa kusimamia au kuongoza nyumba zao vizuri na pia kanisa la mahali pale. Hatimaye Paulo anaorodhesha hapa karama ya kiroho ya rehema akiandika, yule afanyaye matendo ya rehema afanye hivyo kwa furaha. Mtaalamu mmoja wa Biblia alifafanua rehema kwa urahisi kama karama ya huruma, karama inayofungua moyo wa yule anayeteseka. Si jambo la kushangaza kwamba Paulo anamhimiza yule afanyaye matendo ya rehema ayafanye kwa furaha. Ungefikiri kwamba angefanya hivyo au angefanya hivyo. Naam, nadhani anasema hivi kwa sababu kuonyesha rehema si kila wakati kutakufanya upate kadi ya shukrani. Unaweza kushawishika kupoteza roho yako ya furaha. Kumbuka, unamhudumia Kristo juu ya yote, na kwa hizi karama zote, kumbuka kwamba mwishowe unamhudumia Bwana wako. Basi hadi tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.